Rais mstaafu Alhaji Ali Hassan Mwinyi alizaliwa Mei 8 mwaka 1925. Alikuwa rais wa pili wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia mwaka 1985 hadi 1995. Aliwahi pia kuwa rais wa Zanzibar, makamu wa rais na waziri wa mambo ya ndani. Wakati wa uongozi wake wa mihula miwili ya urais, Mzee Mwinyi alichukua hatua za mwanzo kubadilisha sera za ujamaa za Mwalimu Nyerere. Alilegeza vikwazo vya manunuzi ya nje na kuhamasisha wananchi kuanzisha biashara. Alifahamika zaidi kama Mzee Ruksa. Fuatilia simulizi hii ili upate kufahamu nini hasa kitabaki kuendelea kuwa kumbukumbu miongoni mwa Watanzania kuhusu rais wa awamu ya pili, Mzee Ali Hassan Mwinyi.
Wanapoacha Mwalimu Nyerere, na hali haikuwa nzuri kama alivyoanza nazo. Kulikuwa matatizo ya chakula, ya nini yani ilikuwa baada ya vita. Baada ya vita ikawa nchi imedamirika. Ndio kudamirika. Imedamirika, imepungua sana. Kuna dhiki nyingi. Na nikachukua nafasi hiyo baada ya kuondoka yeye, nikabeba mimi mzigo huo. Chakula tabu, gari hakuna. Kwa mfano magari ya kuchukulia ya mashamba ya kubebea mizigo na hakuna. Hata nikamwambia, nikasema jamani, wageni wenzenu wa Unguja, tafuteni hizi magari yao wanaotumia. Wananunua chassis, wanaweka upande mmoja mbao, upande mmoja nini hapa mkapa jina cha maharage. Hii cha maharage ilikuja kwa sababu hapakuwa na makurukari hapa, ilikuwa tufanya hayo. Palikuwa na dhiki nyingi kutokana na matatizo tuliyopata iliyopata nchi hii baada ya vita vyetu na Idi Amin, baada ya kuvunjika umoja wetu wa East Africa, ilikuwa vurugu. Wakati ule kwa nchi ilikuwa na taabu, nikaipokea mimi ndani ya taabu. Sasa ukiniuliza swali wanikumbukeje, nashindwa kujua lipi lilikuwa zuri hapa. Ilikuwa baba ya matupu, shida tupu za njaa, watu kuweka mawe, kupanga mawe katika maduka badala ya wao wenyewe, kungoja sukari, kupanga mawe badala kungoja, yani ilikuwa hali hii. Sasa mimi nikamwambia jamani, wa vijana sasa, nikapata habari kuna ugomvi, watu wanagombania baina ya wauza nyama. Wauza nyama wana uza nyama katika maduka, katika duka moja, na ika manunguniko katika duka na maneno, nikaona hii hatari. Ndio nikasema jamani, kila mmoja ale atakacho, ruhusa, ruhusa ule utakacho. Ukila ng'ombe, ukila panya, ukila paka, ruhusa. Lakini tusiudhiane. Tusiudhiane. Kwa hivyo wauza nyama hawa wawe na visu tofauti, isiwe vinaingiliana hivi. Nchi hazuiliwi mtu kitu, hii ruhusa, kila kitu ruhusa. Nadhani tulivyotoka. Basi katika ruhusa, ruhusa mpaka leo.
Ni Alhaji Ali Hassan Mwinyi huyo.